Subscribe Mwananchi Digital.
Wafanyabiashara wa maduka stendi kuu Himo vinavyomilikiwa na Halmashauri ya Moshi mkoani Kilimanjaro wamelalamikia uongozi wa mamlaka hiyo kuwapa mikataba mipya pamoja na kodi mpya bila kuwapa taarifa juu ya mabadiliko hayo. Wakizungumza na Mwananchi Digital Mei 22, baadhi ya wafanyabiashara wa maduka hayo yanayomilikiwa na halmashauri hiyo walieleza kutofurahishwa na kitendo cha halmashauri kuandikisha mikataba hiyo ambayo ina ongezeko kubwa la kodi.
Mimi naitwa Florian Ngowi. Nina machungu makubwa halmashauri kutuingilia kwenye vibanda vyetu ambavyo wametupa mkataba ambao mkataba ule bado haujaisha. Bado wanatupandishia kodi kutoka 10,000 mpaka shilingi 50,000. Endapo hata kipato cha Himo kwa siku huwezi kupata hicho kipato, hata kwa mwezi huwezi kupata hicho kipato. Kwa hiyo tuna machungu, nina machungu mimi. Kwa sababu ule mkataba wangetuitisha kikao, kile kikao kitutambulishe, au wangetupa taarifa kwamba tuna mkutano 1 2 1 3, ili tuweze na sisi tukajipanga, tujue kwamba tuna wajibu lini. Lakini hapa hapa wanatulazimisha kusaini mkataba mwingine tofauti na ule mkataba, wakati ule mkataba umeandikwa kwamba katika pande zote mbili, kama unataka kupandisha kodi lazima tuwasiliane, tujadiliane, tuwe makubaliano.
Kwamba walifika hapa hawa jamaa halmashauri wakanihitaji kwamba natakiwa niondoke au nikabidhiwe kibanda, kiwe kibanda ni mali yangu, wakati mwenye kibanda yupo nchini Kenya. Kwa hiyo wakawa wanahitaji kwamba nisaini mkataba niwalipe pesa, kwamba ninatakiwa nilipie kibanda hiki kwa mwezi 50,000. Kwa hiyo mimi nikamwambia kwa sasa hivi sina, lakini sasa labda nikatafute nitawaletea. Kwa hiyo wakaniambia kwamba kama utatuletea basi ufanye haraka kwa sababu utamweka mtu mwingine.
Ningeomba watu wakutane kutoka upande wa wafanyabiashara na upande wa halmashauri. Wakishakutana wakae meza moja, tuzungumze, tujue tatizo ni nini. Kama ni swala la ongezeko la kodi, watu wanawezekana hawajakataa kulipa, lakini wanakataa kulipa kutokana na ongezeko limekuwa kubwa sana, kwa sababu tunavyofahamu kwa ulipaji wa kodi hamna kodi inayoweza kuongezeka kutoka 10,000 mpaka 50,000.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa mamlaka ya mji mdogo wa Himo, Robert Lekule, amesema utaratibu unaoendelea kwa walipa kodi hao si rafiki, huku akiomba mkurugenzi wa halmashauri hiyo kufanya zoezi hilo kwa kuwapa wafanyabiashara taarifa juu ya mabadiliko hayo.
Ambaye yuko kwenye kibanda unamwambia mimi nakuandikia mkataba kwamba wewe ni nani ndio mmiliki wa kibanda. Sidhani kama hilo ni sahihi. Wanasema kwamba walisema kwamba mtu akijenga asikodishie. Sasa mtu kama amesafiri au nani, si anaweka mtu pale afanye nani? Afanye biashara. Kuna dhambi gani? Aweze kujenga kwa gharama zake, leo anaonekana kama ni mvamizi.
Nini kifanyike?
Mimi nashauri mkurugenzi arudi nyuma, aje akae na watu, akae na viongozi wa Himo.
Castro Msigala ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Moshi mkoani Kilimanjaro. Akazungumzia malalamiko hayo ya wafanyabiashara, amesema zoezi linalofanywa limefuata taratibu zote za kiutendaji kuanzia ngazi ya watendaji na madiwani juu ya ongezeko jipya la kodi pamoja na mkataba kwenye vibanda vyote vinavyomilikiwa na halmashauri hiyo.
Waoneshe nyaraka zao tu kwamba kibanda hiki sio cha. Of course pepa na watendaji wa kata hapa na wadau wengi tu, kwamba mali ni ya kwako, haina tatizo lolote, lakini kama ardhi ni ya kwetu, mali sio yako. Anayemiliki ardhi ndio anayemiliki mali kwa mujibu wa sheria za Tanzania.
Na kwa maana hiyo kuna kodi mpya ambayo mmeshaianzisha, kwa sababu wanasema walikuwa wanalipa 10,000 lakini sasa hivi mmewaletea.
Yes, kwa maana ya shilingi 10,000 baraza la madiwani limekubaliana kufika 50,000 sasa, sio 10,000. Kwa hiyo vikao vya baraza vilivyopita wamekubaliana sasa kwamba halmashauri vibanda vyake ni 50,000 sio 10,000. Lakini kwa hali ya Himo 10,000 ilikuwa ni aibu na ni hasara kwa serikali. Kwa hiyo nadhani na wao pia waone aibu kwamba hali yetu ya miundombinu sio nzuri, barabara sio nzuri sana. Tuna maeneo mengi ambako tunahitaji kuongeza nguvu. Kwa hiyo 10,000 waone aibu. Kwa hiyo baraza la madiwani limechukua msimamo mkubwa kuweka 50,000 sasa. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi ili tuweze kumaliza zoezi kwa haraka.
Aha.
Subscribe.
Mwananchi Digital.